Alhamdulillah, si tusimame katika maneno ya ulama, watu wanastarehe naye. Akifa akaulizwa, ya Rasulullah, ni yupi mustarih na ni yupi mustarah, ni yupi ambaye watu wanastarehe pale anapokufa? Akasema, wa amma al-abdu al-fajir fayastarihu minhu al-ibad wal-bilad wash-shajar wad-dawab. Mja muovu anapokufa wanastarehe kunako yeye waja, wanyama, miti na viumbe mbalimbali, wanastarehe na shari zao. Kwa hiyo adui kama huyu wa Uislamu na Waislamu, adui wa masahaba, adui wa Waislamu masuni kwa ujumla, anapokuwa ameondoka, Waislamu wana haki pia ya kutoa shukurani zao na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alipofikiwa na habari ya kufa, kuuawa kwa Musailama al-Kadhab, alimhimidi Allah na akasujudu sijida ya shukr. Lakini pia Ali bin Abi Talib alipomkuta Dhuthadiya, yule bwana alikuwa anaziwa mkononi amekufa katika wale waliouawa wale makhawarij, sajada shukran lillahi, alifurahi na akasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika Musannaf Ibn Abi Shayba. Namalizia kwa kusema kwamba msimamo wetu sisi ni huu: wanaopigana maadui waovu wao kwa wao, sisi tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuwastarehesha Waislamu na shari zao na kuwagombanisha wao kwa wao, kuwamaliza wao kwa wao, kama alivyosema Al-Auza'i pia alivyonukuu Dhahabi, idha iqtatala al-fajir bil-fajir fa ahlaka Allahu ahadahuma falhamdulillah, kipigana waovu kwa waovu, Allah akamwangamiza mmoja, himdi ni za Allah Taala, shukurani ni za Allah. Wa idha ahlakahuma jami'an falhamdulillahi kathira, na akiwaangamiza wote basi shukurani na himdi ni zake Allah Taala kwa wingi. Huu ndo msimamo wetu sisi katika haya yanayoendelea. Suala la kwamba ni wakati gani tutasimama na adui fulani dhidi ya adui fulani ni suala latakalotizamwa na ulama. Lakini anapokuja mtu akasema Waislamu walifurahi kwa ushindi wa Warum, Alif Lam Mim, ghulibat Rum fi adna al-ardh wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bidhi sinin. Allah akaeleza kama Waislamu watafurahi kwa kushinda Warum, kuwashinda Wafurusi. Alafu ataka kuleta aya hizi katika tukio hili kwamba tuungane na sisi na Shia, tuungane na Iran. Wala yudriki miskin, lakini maskini huyu hajui kwamba Warum ni katika ahlul kitab, na shari yao ukipima na shari ya majusi ya Wafursi, shari ya majusi Wafursi ni kubwa, na ndio maana Waislamu wakawa wanafurahi kwa ushindi wa Warumi. Sasa ukija ukipima shari za Shia Rafidha na shari za Mayahudi kama walivyoeleza maulama, utagundua kwamba shari za Mashia za Rafidha ni kubwa kuliko shari za Mayahudi. Madhara ya Shia Rafidha dhidi ya Uislamu na Waislamu ni makubwa kuliko shari na madhara na khiana za Mayahudi na Wakristo. Sasa tutasimama wapi? Kwa ndio maana sitabaki katikati, lakini inapotokea sasa tusimame na nani? Ni kadhia nazila inatakana izungumzwe na ulamaa wakubwa, si kina Al-Ahdali, kina Kishki au kina nani, wataka jambo la kuzungumzwa na ulamaa wakubwa. Lakini sasa hivi sitobaki katika asli ya maneno haya ya ulamaa tunayonukuu hapa, yanatupa mwongozo uliokuwa salama na sahihi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Eidukum mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum, walhamdulillahi rabbil alamin.